Sitaki uniache bwana.
Wapi? Wapi?
Ah, sitaki, sitaki, sitaki.
Wapi bwana? Wapi sasa?
Yeye mwanaume gani? Eh? Mwanaume gani? Unashinda kununua losheni, kijana, hata taiti. Kwako nisumbue, sitaki.
Lakini hayo mambo ya kuelewana, hayo mambo ya kuelewana mpenzi wangu.
Sitaki kufanya maisha yako.
Sikiliza basi mpenzi wangu, hivyo vitu vya kuelewana.
Sitaki.
Mbona lia sana ndugu yangu? Ana mwanangu naye mmebogi kweli rafiki yangu. Yaani mwanangu yule mwanamke mwenyewe kwanza mcharuko ndio. Kila siku nakwambia achana naye. Mbona wanawake wapo kibao? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, na mchongo mmoja. Mwanamke kama mimi nishapita nao wengi sana. Na dawa moja hiyo ambayo itakusaidia.
Ya kumrudisha nyumbani.
Mrudishe vipi bwana, achana naye shakwambia. Yaani na dawa hiyo kuna kitabu unasoma jinsi ya kumwacha mwanamke sugu. Yaani ukisoma unamwacha unamsahau kabisa. Wewe vipi? Twende nyumbani kupiga kitabu ukikisoma, haki ya Mungu unamwacha.
Kweli?
Kweli nakwambia kweli nini? Tuondoke. Wai chapo viatu vya nini? Hamna miiba huko twende.
Kwisha. Nisikilize mwanangu.
Ndio ndugu yangu.
Nimesoma vizuri jinsi ya kumwacha mpenzi. Yaani umenipa kile kitabu nimekisoma kwa umakini.
Eh?
Kwa umakini mkubwa, yani nikaiangalia vizuri silabi zao, nikagugo. Tena nilijiongeza nikagugo kabisa jinsi ya kumwacha mpenzi, jinsi ya kumsahau.
Ah.
Nimesoma vizuri kabisa. Vinguo vyake alivyoviacha ndani vile viwili, tia moto. Vipicha vyake alivyonipa, alivyoniachiaga si visinipe nipe mawazo, nimevitia moto kabisa. Yaani kwa kifupi nimemsahau.
Safi sana ndugu yangu. Kwa hiyo umefanya kile nilichokuagiza umekifanya.
Yaani yote vile vile.
Hapo umetisha na kwa jinsi ulivyonifurahisha. Mimi nakutoa lunch. Chagua twende wapi? Sinza, Kinondoni, kwa Mamalaya, sijui wapi. Unataka twende wapi mwanangu?
Twende kwa Mambekali.
Wewe utashiba fresh.
Ah, bila wasi mwanangu wewe.
Mwanangu sikufikia unanifurahisha sana.
Twenzetu mwanangu, twenzetu mwanangu.
Mwanangu wewe mwamba.
Nimemsahau hata nipe nenda naye moja. Wallahi ninavyokuambia mimi simkumbuki.
Sio unanizuga tu mimi hapa.
Nikuzuge wapi ndugu yangu wewe?
Yule achana naye, huo ndo wanaume.
Nisikilize mwanangu, mimi simkumbuki ndugu yangu.
Huo ndo wanaume mwanangu. Sasa sikia sasa. Usimchekee, yani mpite kama umjui. Yani mwekee msunjo ni sura kama dudu, yani unajua ile, yani mpaka aogope.
Au sio? Au sio?
Achana na yule chura tu mwanangu.
Hata kumsalimia.
Msalimie vipi? Achana naye yule kati yule jao yule chura tu mwanangu.
Oya, mwanangu nisikilize na kuonyesha action mwenyewe utaniona kama mimi adui.
Mwanangu ukiniangusha na ukatani mimi mwanangu sikupe tena ushauri.
Na hata kumwangalia simwangalia ni mwanangu msunjo wangu mwanangu.
Baridi mwanangu nakuaminia.
Ondoke.
Mwanangu safi sana mwanangu, da safi, yani ile kiuno umetisha kweli mwanangu afaza. Da yes mwanangu, dili langu limefanikiwa mwanangu.